Karibu sana mtazamaji wetu katika show yetu ya Reality of Life. Hapa leo tuko na mambo moto moto. Maswali yetu ya leo ni kwamba je, wewe unaweza kubali ndugu ya mumeo ama ya mkeo kukaa kwako kwa miezi ngapi? Kuna wengine wanakaa karibu miaka, haondoki, hafanyi kazi, kila kitu wewe ndiye amekuachia unafanya, unamlisha, unamvisha na hataki kuenda. Na labda ukiambia your partner anakuambia ah, huyu ndiye last born wetu, kwa hivyo amekuja kututembelea ama anapenda kuishi na mimi karibu. Wewe unaweza fanya namna gani mtazamaji wetu? Subscribe channel yetu hapo tunapoendelea kusikizana. Subscribe, follow our page Pastor Anderson Tunje Mwabaya, na itakuwa ya baraka sana. Leo tuko na ndugu zangu hapa ambapo najua hawa watakiwasha kukiwasha. Lazima tuelezane kiukweli ukweli. Hebu niambie ndugu yangu, wewe unaweza fanya namna gani? Jitaje kwanza.
Kwa majina naitwa Oliver Wandabwa ama ukipenda unaweza niita Bwana Olimax. Yeah, haya ndo majina yangu.
Olimax. Na huyu bwana na ulikuwa na TV ndugu yangu.
Yeah. Alafu pia unaweza nifuata pale kwa YouTube at Olimax TV, to follow pale kwa Facebook at Olimax TV, Instagram kila mahali at Olimax TV na itapendeza sana.
Yes. Haya, nawe my sister unaitwa nani?
Mi naitwa Ann.
Ann. Uko na jina moja?
Niko Ann Milton ama Jones.
Ann Jones. Sasa nataka tuelezane hii mjadala ndugu zangu, mimi huwa napenda kuongea pia na watu ambao wanatutazama. Ndio tujifunze. Kuna mzee pale nje atatuangalia aseme, na hawa vijana wangu wacha tuwarekebishe mahali fulani. Kuna mtu pale amepitia experience kitu kama hiyo, anasema mimi nilifanya kitu fulani. Na wewe unapo comment unasaidia mtu mwingine. Kuna mtu pale nje utamsaidia, atasoma comment yako na atafuata ushauri wako na atasaidika. Ningetaka tu ya kwamba nyinyi ndugu zangu mnaweza fanya nini? Wewe sasa mke wako, ndugu yake amekuja kwako. Ulisikia tu fulani anatembea kwako na amefika. Alafu upate hiyo muda ambayo huyo ndugu amekuja pale akae sana, haendi, hafanyi kazi, wewe ndio unamlisha. Wewe akitaka kwenda mahali, oh shemegi yangu nipatie shilingi 500 pale niende mahali fulani, unafanya namna gani?
Unajua sasa ladies first, anza na ladies alafu mimi ndo nikuje sasa.
Sasa wewe ndugu, sasa tuseme ndugu ya mumeo amekuja kwako, wewe unaweza fanya nini Ann?
Mimi kama unakuja utakuja, kitu ya kwanza nitakuuliza utakaa muda gani kwangu? Uniambie nitakaa muda hivi, lakini ukikaa kwangu make sure unaenda na masharti yangu. Hauwezi kunipea masharti kwangu, na ikishindikana we utaenda ama utafute nyumba yako ukae mahali, mniwache mimi na mpenzi wangu tuendeleshe maisha yetu.
Na sasa tuseme kwa mfano mumeo yeye anapenda ndugu yake. Unajua kuna wale wanaume wanapenda ya kwamba huyu mdogo wangu singetaka akae mbali na mimi. Wewe unamwambia akae na masharti yako. Na huyu amezoeshwa na ndugu yake ya kwamba akisema leo kunapikwa chapati, hata kama umechoka, bado yeye anataka tu chapati ipikwe, na bwana yako anakuambia ni ukweli, pika chapati. Wewe utakosana na bwana yako kwa sababu ya huyu ndugu yake?
Hii haitawezekana juu itabidi tuelewane. Ikikosa kuelewana hapo utaoa ndugu yako ama ni mimi ndo mwenye ulioa? Itabidi we ufanye vile mimi nataka ama tuelewane, kama ni kusaidiana kazi tusaidiane.
Sasa wewe huyu ndiye mke wako, umeleta ndugu, ngoja kwanza.
Mimi kwanza mimi nataka nimkosee kwanza. Juu anaenda kinyume kabisa. Hakuna vile utafukuza, hii ni familia yako, unaona? Kwa mfano ndugu za bibi yako, dada za bibi yako, hii ni kama familia yako. So wacha akae hapo time yeye anajisikia. Mpatie freedom yeye naye feel at home. Kwa sababu hata wewe ni shemeji ya mtu fulani mahali. Sasa ukienda mahali alafu pia ufanyiwe hivyo utajisikia aje? Mimi sina shida, akae akitaka nyama tukule, akitaka chapati, kama hataki kufanya kazi, wacha atulie hapo apewe freedom.
Sasa unajua kuna watu wale Bwana Oliver, unajua wewe unaongea kuhusu sasa tuseme mke wako, tuseme sasa Ann ndiye labda ni mke wako kwa mfano. Sasa amekuja ndugu yake amekuja kuketi kwako. Unajua kuna wale wengine ambao hata ukiwa unataka kuambia kwamba nataka kuongea na mke wangu bado, ama uko kwa single room. Unapata wao badala wa kuondokea kupea time, kila time wako kwa TV. Kwa hivyo huyo mtu haondoki. Huyo mtu haondoki. Ukitaka kuongea na mke wako lazima mwende nje mkaongee na yeye ndio mrudi, na amekaa kwa muda na wewe unamlisha. Wewe unafikiria ya kwamba hili jambo ni rahisi?
Hilo jambo ni jambo la kawaida tu kwa sababu kwani unamfukuza mwende muongee, mnataka kuongea nini? Kwani mnataka kumsengenya? Waacha shemeji zako wakae pale. Juu hawa ni shemeji zako. Walikupatia hawa ni shemeji zako ama ni shemeji zako walikupatia msichana wao. Umekaa na yeye. Sasa mbona wakikuja mbio usiwapatie freedom ya kukaa hapo? Wapatie freedom.
Sasa wewe sasa useme ni bibi yako, wewe ndugu yako amekuja.
Wakae.
Bibi yako anafanyiwa na ndugu yako, anaambiwa pika hiki, fanya hivi. Sasa anaambiwa na ndugu yako mambo ya kufanya. Wewe na ndugu yako ni mwanaume, wewe utakubali?
Ndio kwanza ndugu yangu ni ndugu yangu. Hata nipate tatizo ama nikikufa ndugu zangu ndio watanizika. So lazima niheshimu pia ndugu yangu.
Ndugu yangu akaambia bibi yangu pika chapati, anafaa apige. Kwa sababu kama ni ndugu yangu mkubwa, mimi nikikufa labda yeye atamchukua, unaona? So yeye ni kama pia ni bibi yake, so anafaa afuate masharti, unaona? Afuate masharti.
Hapana, ani wewe unasema namna gani?
Mimi nasema hii haiwezekani.
Inawezekana kwa sababu hiyo familia umekuja hapo na ndugu yangu kitu yote anasema anafaa afuate.
Kwa hivyo ni kusema kwa mfano huyu mke atakuwa ameolewa na nani? Na wewe na ndugu yako.
Atakuwa ameolewa na mimi, lakini nimetoa tu for example. Kwa sababu mimi tumezaa naye watoto, alafu bahati mbaya nitoke. Ndugu yangu hata mwacha tu ateseke na ako pale. Unaona?
Kwa hivyo sasa wewe mtazamaji wetu unasema namna gani? Comment yako tunataka tuione ya kwamba je, wewe unaona ya kwamba unaweza kubali mke wako akontroliwe na ndugu yako?
Nitakubali vizuri sana. Wacha nisimame mbele ya watazamaji. Nitakubali vizuri sana kwa sababu ndugu yangu ndio tumezaliwa na yeye. Yeye anajua vizuri zaidi. Jambo lote likitokea, bibi yangu anaweza toroka aniwache, lakini ndugu yangu atabaki na mimi.
Lakini kuna watu ambao ndugu zao wamewatoroka.
Wanasemanga maji ni nzito kuliko maji. Hata kama ndugu yako mtakuja mkosane kwa mambo mawili matatu. Buda.